Okay. Ushirikiano na wasanii ukoje nyinyi wa zamani na wa sasa?
Mbona hilo swali umeshauliza bwana? Kama umemaliza maswali, hebu nenda kalale. Hebu nenda kalale.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Tupo na Jiga mwenyewe.
Pata bango.
Bwana brother, shikamoo.
Marhaba.
Habari za harakati?
Mungu ni mwema.
Heshima kwa wakongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Tunaendelea brother, tunaendelea kuheshimishana na ni faida kwa mziki, ni faida kwa wanamuziki, ni faida kwa mziki wenyewe, ni faida kwa industry, kwa sababu tunasema hakuna future bila past. Yeah.
Kwa nini umeamua kuja na wazo hili?
Kwa ajili ya kulinda historia. Watu unajua, bila ndio tunavyosema hakuna mbele bila historia, hakuna historia mbele bila historia ya nyuma. Watu wanasahau. Ukisahau matokeo yake sasa kila kitu kitasahaulika. Lakini vitu vikiwa consistently vinawekwa kwenye record, ni rahisi hata kuvihifadhi, kwa sababu hata mtoto wa kesho atakuwa anajua nini ni nini. Leo hii kuna mtu ana miaka 20, 25 anasikia redioni nyumba ya chini ya 18 ya Sugu au Kiburi, ananipigia simu anasema, "Mheshimiwa, nimesikia nyimbo yako mpya." Kumbe ile nyimbo imetoka miaka 28 iliyopita. Why? Kwa sababu hatuna utaratibu wa kutunza kumbukumbu kwa ajili ya vizazi.
Baada ya wewe kuja na wazo hili, nimepitia comment kwenye Instagram yako, unaona mashabiki wanasema kwamba umeona labda kama ni wasanii wa zamani hampewi heshima yenu, ndio maana umeamua kuja na wazo hili. Hii imekaaje kwamba mlikuwa wasanii wa zamani hampatiwi heshima yenu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Of course tulikuwa tupatiwe heshima ya kutosha mpaka uwe tighter kama Jongwe. Lakini tulikuwa tupatiwi heshima kwa kazi tulizofanya nyuma. Sasa tukaona hii sio sawa sawa, kwa sababu kazi tulizofanya ni zipo nzuri, kubwa na zina mashabiki wa kutosha. Tatizo ni kwamba wale mashabiki wetu, supporters wetu hawana platform ya kutusupport. Tukaona sio sawa. Kwa hiyo tumefanya hii kitu kwa ajili ya wasanii, tumefanya hii kitu kwa ajili ya mziki, tumefanya hii kitu pia kwa ajili ya mashabiki wale wa Golden Era ambao wanatamani, wana kiu ya kuona wale mastaa wao ambao walikuwa nao wako wapi, wanafanya nini, lakini hawana hiyo sehemu ya kuwaona. Partly tukaona kwa nini tusiweke hii sehemu kwa ajili yao pia. Yeah.
Wazo hili unadhani ndio litawajenga wasanii wa zamani kukaa pamoja na kufanya mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava?
Hatuhitaji kufanya mapinduzi, tunahitaji kuprove kwamba sisi ni sehemu ya mafanikio ya huu muziki, sisi ni sehemu ya huu utamaduni, na bado tuko tuna exist na bado tunao uwezo wa kufanya kitu, tunao uwezo wa kuentertain mashabiki wetu. Kwa kama leo Nature amefanya kitu hapo kwenye stage proper show ya kiwango cha kimataifa. Umeona hata mfano alivyoingia KR, ameshangiliwa sana. Umejiuliza kwa nini?
Watu walimisi.
Mimi nadhani KR ameshangiliwa kuliko wote sisi hapa leo. KR ameshangiliwa sana, sio usiku wake. Maana yake nini? Ni kwamba anao mashabiki wake ambao wanamisi lakini hawana sehemu ya kwenda kumuona. Kwa hii platform ndio maana tunasema itakuwepo miaka 3, 4, 5, 10, 20, hata Sugu asipokuwepo hii platform itakuwepo kwa maslahi ya kutunza heshima ya muziki wa Bongo Flava.
Kwa mitazamo ya wadau wengine wanasema kwamba wasanii wa zamani kama mnataka kujenga mashindano na wasanii wa sasa, hii imekaaje kwako Taita?
No, hatujengi mashindano, tunataka kuwakumbusha tu kwamba sisi ndio tulioanzisha hii mambo, wao wafanye sehemu yao na sisi tufanye sehemu yetu, kwa pamoja mziki ukae level. Na ndio maana tunasema mojawapo ya madhumuni ya hili tamasha ni kujenga daraja, bridging the gap between old school na new school. Yeah.
Sawa. Wasanii wa zamani mlikuwa mnafanya mziki ambao hauna ukakasi, ngoma zilikuwa zimenyooka, zinajenga jamii, lakini sasa hivi naona wasanii wanaachia ngoma zenye ukakasi, mara ngoma hivi na hivi, huwezi kuangalia mtoto na mama. Kwa nini wasanii wa zamani mlikuwa mnafanya ngoma ambazo ama mlikuwa mnaimba ngoma ambazo hazina ukakasi? Mlikuwa labda mnamaanisha nini? Mlikuwa mnalenga nini hasa?
Wasanii ni kama wanahabari, wanaleta kitu ambacho kinatoka kwenye jamii. Kwa hiyo ukiona hivyo labda uone kwamba sasa hivi vinavyoimba sasa hivi ndio vinavyopendwa na jamii.
Labda jamii ndo wanaona poa, lakini hii haimaanishi kwamba jamii nzima haiwezi kupenda kitu kimoja. Kwa hiyo jamii labda majority au jamii kwa wingi inapenda hii, pengine kwa sababu sisi tulisimama kuwaonyesha kile tulicho nacho. Kwa hiyo labda kwa sababu sasa hivi tunawaletea na kuwakumbusha hii jamii ya sasa hivi, new generation, kwamba huu mziki ulikotoka huku, pengine watapenda, na wakipenda itasaidia hata kuibua watu wapya ambao watataka kufanya mziki wenye mantiki hiyo unayosema kama mziki wa zamani.
Nyinyi kama wakongwe na nyinyi ndio mmechonga njia ya mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi tunaona vijana wanapita kwenye njia zenu. Wale vijana ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava sasa hivi kama kina Harmonize, Diamondplatnumz, kina Rayvanny wanakuja kwenu nyinyi wakongwe kama wewe Taita kujifunza kidogo ama kupata mawazo mapya.
Na mtu kujifunza kwako sio lazima aje. Mtu anaweza akajifunza kwako kwa kusoma post yako tu ya Instagram. Kwa hiyo mimi sina tatizo na hilo. Yeah. Na mimi wanafuatilia. Yeah.
Muziki wa mashindano unasaidia nini kwa jamii lakini pia kwa wadau?
Kukuza soko, that's it. Biashara, mashindano.
Bifu zinajenga?
Sometimes zikiwa positive, sio visu, lakini bifu za kiartist sina matatizo nazo. Na hazianza leo. Miaka mingi iliyopita hata mimi nilikuwa na bifu za kisanii na Kwanza Unit na wasanii wengine.
Okay. Ushirikiano na wasanii ukoje nyinyi wa zamani na wa sasa?
Mbona hilo swali umeshauliza bwana? Kama umemaliza maswali, hebu nenda kalale.
Moja kwa mashabiki na wadau.
Nawapenda sana. Here we are, legends, we still doing it, doing it big, still shining. You know what I'm saying?
Jiga.
Muendelee kutusapoti, muendelee kusapoti wakongwe kwa sababu wakongwe bado tuna output. Wakongwe bado tuna hichi tunachokifanya ambacho kila mtu anaenjoy. Tuendelee kwa style hiyo. Na nyinyi media pia, sio mashabiki tu. Na nyinyi media muendelee kusapoti, msifocus tu kwenye hicho mnacho focus saizi. Moja huko kuna madini, kuna mambo mapya. Kama wewe mwenyewe naona umeenjoy leo kuliko ulivyo expect. Thank you brother. Thank you very much.
Haya.
Nikupe, nikupe nini mpenzi? Nikupe, nikupe nini uridhike? Nikupe, nikupe nini yani? Nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.